Majina kwanza naitwa Ernest Paul Msigwa, lakini almaarufu naitwa Kigongo.
Hilo jina la Kigongo ulipatiwa au hilo jina lilitokana na nini?
Hili jina la Kigongo hili lilikuwa ni jina la mzee wangu la utani naye.
Okay.
Kwa mzee wangu naye alikuwa anapenda kumuita Kigongo Kigongo, hatimaye jina likaja likanidondokea kijana wake mpaka saa hizi baada ya kuitwa Ernest limenidondokea naitwa Kigongo, na almaarufu kila mtu anajua hili jina kwamba ni Kigongo. Saa hizi ukija kusema Ernest utakuwa unamchanganya mtu. Hasa kazi yangu mimi hapa bana, si kazi zetu tuko pale Mwanjelwa nini kwa ajili ya kuuzauza nguo, lakini kazi yetu sana kubwa ambayo inatuweka mjini ndo kama hivi ni mabodyguard. Kwa hiyo pale Mbeya inaeleweka, mabodyguard unavyowatafuta lazima uanze na Kigongo kwanza.
Na kitu gani hasa kilikushawishi au kilikupelekea wewe kuwa bodyguard?
Kitu kilichonishawishi mimi kuwa bodyguard bwana ni hivyo tu vile ambavyo tunaona watu huko Dar es Salaam nini wanafanya mambo, wanakuwa na wasanii wakubwa, afu na sisi tukiangalia industry ya wasanii mwenyewe nikawa napenda penda, mwenyewe nikajikuta niko kwenye kufanya fanya mazoezi, nikatokea kupenda kila kitu, nikasema da, iko siku na mimi nije nimsimamie hata msanii yoyote.
Na kazi hii ulianza lini? Kuna muda gani tangu umeanza kazi ya bodyguard rasmi?
Mimi kwanza vyuma kabisa nimeanza 2019. Ndio nimeanza kubeba beba vyuma. 2020 Mungu akanisaidia nikapata mwili mzuri. Na hiyo 2020 nakumbuka mwezi wa 3 ndo nilianza kazi ya bodyguard. Na msanii ambaye nilianza naye kazi ya bodyguard alikuwa ni Harmonize. Alikuja pale Mbeya baada ya kutoka WCB, alikuwa amekuja pale Mbeya, alikuwa na show ya Twist. Kwa kuwa na show ya Twist kuna mabouncer pale Mbeya, sio nawapa heshima yao. Kuna jamaa anaitwa Elia na Kevi, nawapa heshima yao, wakatutafuta kwenye hizi gym loko ambazo tulikuwa tunapasha sisi, baadaye wakaja wakatupata. Baada ya kutupata Elia na Kevi wakatupa mwongozo wa kazi, na wale ndo nawapa big up sana na kusema kwamba wale ndo wametufundisha sisi hizi kazi, kwamba dogo zetu tunafaa tunakaa hapa, tunakaa hapa, tunajipanga hapa, tunajipanga hapa mpaka sasa hivi mnavyoniona. Kwa hiyo big up sana kwa Elia na Kevi.
Okay. Changamoto gani hasa ambazo umeshakuwa ukikutana nazo ukikumbuka tangu umeanza kazi hii?
Changamoto ni nyingi sana. Nakumbuka changamoto ambayo nimeipata kubwa sana. Nimepata ili kovu hapa. Ili kovu hapa hii ilikuwa mwaka jana kwenye mwezi wa 11 hivi, na WCB walileta show yao. Mimi nilisimama na bosi Rayvanny ambaye ni next level. Nilisimama naye pale bosi alikuwa anagawa pesa pale kwa wananchi. Rayvanny huwa akija Mbeya huwa anapenda sana kuonana na watu wake wa nyumbani. Akionana na watu wake wa nyumbani huwa anapenda sana kufanya nini? Kuwapa chochote alichonacho. Kwa hiyo siku ile tulikuwa tuko pale uwanja wa airport pale. Bosi alikuwa anagawa chochote pale kwa raia. Sasa kuna raia ambao walikuwa wanaleta vurugu. Hela za bosi wakawa kama wanataka wenyewe wafanye nini? Waende wakazichukue kibabe. Kwa hiyo mimi kama bodyguard kile kitu ambacho nilikuwa siwezi kukubali kwamba bosi hawa anafanya majukumu yake alafu kuna watu wengine tena wanataka waharibu kazi. Mimi ikabidi nipambane na wale jamaa kupambana nao wakawa wamekimbia. Baada ya kukimbia, changamoto kubwa ambayo niliipata, wale jamaa walinivizia. Kwa nini sisi tumekosa hela alafu aliyetukosesha hela ni mtu fulani? Basi wale jamaa walinipiga jiwe hapa uwanjani mwezi wa 11, walinipiga jiwe. Niliumia sana. Ndio changamoto kubwa ambayo nakumbuka mimi ndo nimeipata sana hiyo.